Leo asubuhi na mapema na waandishi wa habari Mlimani City, kuna nini?
Kuna jambo kubwa sana ambao haijafanyika muda mrefu sana kwenye industry yetu ya music. Sisi ni watu ambao waimbaji. Nazungumzia sisi ni wanamuziki, waimbaji. Na jambo kubwa kwa sisi waimbaji ni kufanya performance makubwa ambao inakuwa live performance, sana sana VIP shows kubwa ambayo inakuza msanii kuzidi kwenda mbele, kuzidi kuwa juu zaidi. Lazima ufanye show kubwa za live performance kama tunaona ndugu zetu wanafanya huko sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali. Nafikiri mnaona wenyewe wasanii wenzetu wanavyofanya show mbalimbali kwenye maukumbi makubwa. Sasa hii hapa inaitwa Asante Tanzania, miaka 20 si mchezo. Hiyo ndio title ya show yetu ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 5, siku ya Ijumaa. Asante Tanzania, miaka 20 si mchezo. Hiyo slogan yetu ambayo tunaenda nayo ambao ina maana kubwa sana, tutaidiscuss baadaye kujua details kwa nini Asante Tanzania. Miaka 20 ni mimi nimefikisha miaka 20 kwenye game, tunakuja kusherekea na Watanzania wenzangu ambao wamenisupport kwa muda mrefu sana. Miaka 20 si mchezo. Asante Tanzania. So details zingine mtapata. Hii show ni kwa ajili ya kuweka heshima. Naenda kuweka heshima kwa sisi wanamuziki, sio wasanii, sio msanii, kwa sisi wanamuziki. Naenda kuweka heshima, nataka nifanye show ambayo sijawahi kufanya. Hii show performance yake itakuwa tofauti na show zote ambazo nishawahi kufanya. Inakuwa show ya kipekee, alafu kwanza kubwa sana. Capacity ya watu zaidi ya 5,000 si mchezo. Tumechukua Mlimani City ukumbi, yani tumechukua double. Tunaweza kaingiza watu zaidi ya 5,000. Hii ni VIP show. Matajiri, watu wa maana. Kuna watu ambao wanapenda burudani lakini hawaendi kwa sababu vitu vinaenda, hawaendi club, hawaendi kwenye mabaa, lakini wanahitaji serious show. Naleta serious show, show ya maana, itakuwa hatari sana. To save date, tarehe 8 mwezi wa 5.
Haujawahi kufanyaga show nyingine yoyote hapa Dar es Salaam kubwa kwa staili hii?
Sijawahi. Hii ndio itakuwa show yangu ya kwanza kubwa. Nisha kufanya show kubwa nyingi tu kama miaka 10 ya Christian Bella, lakini hii hapa sasa ni kubwa zaidi.
Sawa, Christian.
Lakini kabla sijaenda mbali sana lazima nishukuru. Unajua leo hii kupata watu wa kufanya nao kazi ambao wanakuamini wawekeze, kushare ideas sio rahisi. Kuna watu wanatupenda, wana hela lakini hawaelewi naweka hela wapi, au tuna share idea haelewi. Acha nitoe pongezi sana kwa Black Spider. Black Spider ni mtu ambaye nimeshirikiana naye kufanya hiyo shughuli. Mtamjua ni nani Black Spider, ni kampuni gani? Kuna kampuni ambayo wanafanya nao hii kazi Black Spider. Mungu amzidishie sana kwa sababu tumekaa chini tumeelewana vizuri tufanye hii kazi. Kwa hiyo balaa inakuja. Naambia ni balaa inakuja. Yeah.
Na hii ni show ambayo anaandaa Bella kama Bella ama ina mtu nyuma yake?
Lazima iwe na mtu nyuma yangu. Siwezi kaandaa kitu kikubwa kama hivi niwe peke yangu. Hapana. Na hapo ndo tunafungua pia wadhamini wataongezeka. Ndo hapa tumekuja kukagua ukumbi ili tuingize wadhamini waje walete shughuli waongeze nguvu. Lakini mpaka sasa hivi ni Christian Bella nyuma imekaa kampuni kubwa ambayo ndio mpya tunakuja kuitambulisha. Inaitwa Black Spider, tunakuja kutambulisha Black Spider.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.